Tutajifunza juu ya utii na kuwatendea wema wazazi wetu wawili. Labda niwaulize swali. Kwa sababu gani ni wajibu wetu watoto kuwatii na kuwatendea wema wazazi wetu? Zainab?
Kwa sababu ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wazazi wetu baba na mama wamekuwa ndio sababu hasa ya mimi na wewe kuja duniani. Hivi ni nani aliwahi kujiuliza juu ya tabu aliyoipata mama tangu tukiwa tumboni hadi miezi 9 mpaka siku ya kujifungua? Ni nani kati yetu?
Usijali mami. Na ulivyochoka.
Nakwambia hali ya sasa hivi.
Unajua hii safari tofauti na nana. Hii imezidi.
Nadhani sikuwa hivi.
Hii imechoka sana. Mwanzo mwisho.
Nachoka nalala.
Lakini usijali. Umechoka.
Acha. Ndio mwishoni mwishoni ndio hivyo inakuwa.
Lo bala. Cheki. Huyo.
Unasikia?
Huyo. Eti anampiga teke jamani mtoto huyo bana.
Nchosha.
Usijali.
Ndio kidogo naona afadhali.
Ndio unajisikia afadhali hapo? Umechoka sana. Lakini mimi mwanzo nikibeba mimba ikifika kama hivyo, yani wala sijisikii chochote.
Hapa inategemea.
Yaani ninapeta na ninadunda.
Au inategemea jinsia ya mtoto sijui.
Na inawezekana labda kama mtoto wake, maana si unajua. Mwenyewe nanaka ulikuwa una enjoy mwenyewe wala huna shida yoyote. Lakini
Sikuteseka sana.
Bado. Bado. Habari za toka siku hizi.
Nzuri, vipi?
Safi.
Sasa.
Sijakususa shoga yangu. Bado tu. Lakini sasa hivi si ndio miezi inakaribia karibia. Ndio mwisho mwisho.
Shukuru Mungu hata mwishoni mwishoni.
Lakini shoga yangu bado umechoka.
Sema njaa kila wakati nataka kula.
Kweli? Mbona ndo vizuri? Ukila mara kwa mara ndo vizuri sana yani.
Arafa. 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 Naomba niletee chakula.
Mungu atakupa salama inshallah.
Asante. Karibu.
Asante, wewe kula tu. Vipi? Nini?
Arafa. Arafa. Hebu shika.
Nini? Arafa. Hebu nipe mimi hicho chakula.
Kuna mlenda? Ndio. Naomba basi tena. Karibu. Hebu nenda kalie kule.
Lakini mbona hicho chakula kitamu tu?
Nenda kalie kule, nakuomba samahani.
Haya.
Arafa. Arafa. Hakuna ugali kidogo? Nitengeneze basi na ugali kidogo eh. Toe. Nitengeneze na ugali afu ndo uniletee.